Hakukuwa anafuata sheria. Ningependa ukaweze kujua kwamba katika kanisa hili ambalo umekuja kuna miujiza ambayo Mungu amekupangia, lakini lazima ufate sheria. Ni lazima ujue Mungu anahitaji nini kutoka kwako. Watu wengi wanatarajia vitu kutoka kwa Mungu. Watu wengi ni kama wasabi, waombaji, abasabi, mbeho mbeho mbeho. Omusabi samanya khungu Yesu khulinene shenya aneta amanya asa yenu lukhushibi niwenyanga ukhonywe, lakini kuna kitu Mungu anatarajia kutoka kwako ili akupe kile unahitaji kutoka kwake. Nimesikia Masaba hawana viti, lakini kweli nyinyi hamna viti kweli? Watu wa Masaba, hebu inua mkono. Haleluya. Kuna mtu kwake ambaye anakaa chini. Na sasa mbona ikifika kanisani hata mkambia sasa ori shosi. Tukitaka Mungu atubariki, ni lazima tujifunze kutumia kile tulicho nacho kumpa Mungu tukufu, na Mungu atatupa kile ambacho tunahitaji kutoka kwake. Mimi na imani huu ni mwaka wetu ambao tunataka magari zetu zianze kusimama hapa nje. Siseme nini imani? Nasoma kifungu, nitakuwa namleta askofu. Kabla mlete, nataka uanze kushika kwa mfuko wako, kwa sababu nataka tumtolee Mungu shukurani. Na hii shukurani tutatoa kwa njia tofauti. Tutaanza na kanisa la Mriri, tutakuja kwa kanisa la Shiaka, tutaenda hivyo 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 vile sekretari atakuwa anatuelekeza. Kila kanisa litaleta shukurani zake mbele za Bwana, kwa sababu leo tumekuja kusema asante. Sema amen. Salimia jirani yako, mwambie asante jirani yangu kukuja kwa ibada leo. Neno la Mungu linasema Malaki mlango wa 2 mstari wa kwanza. Na sasa enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia mioyoni ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana. Inua mkono wako, sema Mungu nihurumie. Nami nitazilaani baraka zenu. Inua mkono wako, sema Mungu nihurumie. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamyatii haya mioyoni mwenu. Inua tena mkono wako, ambia Mungu nihurumie. Mungu anasema makuhani ni mimi na wewe, watu ambao wanafanya kazi ya ukuhani, wale ambao wamempokea Yesu Kristo, kwa sababu hatujaweka ndani ya mioyo yetu kumshukuru Mungu. Wakati ambapo una uwezo wa kuamka, jifunze kusema asante. Una uwezo wa kukula, jifunze kusema asante. Unaweza hata kwenda choo, jifunze kusema asante. Una mtoto hajaenda shule, shukuru Mungu kwa na mtoto ambaye anataka kwenda shule. Unataka kuoleka ama kuoa na hujapata mtu, shukuru Mungu kwa sababu una uwezo wa kuoa wala kuoleka. Ukishukuru Mungu kwa kila amekupa, atakupa kile unataka kutoka kwake. Usipotambua kile amekupa, atageuza baraka zake zitakuwa laana. Ninaomba hiyo isiwe sehemu yetu kwa jina la Yesu. Inua mkono wako, sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Haleluya. Uko tayari kumpa Mungu tukufu? Kuna watu 10 ambao Yesu aliwaponya. Mmoja alirudi kusema asante. Na ndio sababu kanisa la sasa watu hawana ushuhuda. Ushuhuda kukurasi kanisa ni shida. Pastor, mimi niko mgonjwa. Pastor, bwanangu amenitusi. Pastor, pesa zilipotea. Lakini ile siku ulipata pesa, hakuna ushuhuda. Jamani, vile niko hivi, mfuko wangu uko na pesa, Mungu chama ndio kinajua. Mungu anasema kwa sababu haukutambua kile ambacho Mungu amefanya, atakulaani. Naomba Mungu atuhurumie kwa jina la Yesu. Mungu amekupa uchi, shukuru Mungu kwa hiyo uchi. Mungu amekupa strong tea, shukuru Mungu, ataibadilisha itakuwa ya maziwa. Kwa sababu umenung'unika na strong tea, Mungu sasa amegeuza, amekulaani. Sasa hizi unakunywa uchi yenye haina sukari. Naomba kuanzia leo kutoshukuru Mungu kutuondokee katika jina la Yesu Kristo.
Simama kwa miguu zako. Shiaka kuwa wa kwanza. Tunataka tumtolee Mungu shukrani zetu katika jina la Yesu Kristo. Praise and worship team,